The Bantu, The Bantu.
Habari njema Rahul ni kwamba msimu wa 5 wa Mr.
Yeah.
Right tayari umeshaanza kuruka wiki iliyopita, eh?
Upo kwa kideo bana kabisa. Ni msimu tamu zaidi kwa sababu kwanza tuna sura mpya, tuna namna mpya na vitu kadhaa ambavyo kiukweli vinavutia kutazama. Alia amejoin the force ya Hello Mr. Right kwa msimu wa 5. Tuko na Alia. Nilikuwa naangalia Jumamosi iliyopita saa 4 kamili za usiku bana hapa ST Bongo, ikanivutia sababu unajua Alia I think ni mwanamke ambaye ana ngozi nzuri kuliko wote ambao nimekutana nao mimi au hata kusimuliwa.
Ukafurahi sana. Yeah.
Sasa yeye yupo kwenye TV kila siku za Jumamosi akimco-host MC Gara B, na sasa hivi ana vitu vingi, mfano na hii kitu kinaitwa Love Both, kwa maana kwamba baada ya kupatana pale wapenzi, kuna chemba mnapatiwa ya kuzungumza kama dakika 4-5 hivi kuwekana sawa kabla kuanza maisha yenu mapya ya mapenzi.
Okay.
Oh, kwa bana, njoo uweze kuitazama.
Hatari.
Wiki iliyopita tulishuhudia watu wawili wakiweza kupata wenza wao maisha, ikawa tamu sana kuweza kutazama. Wiki hii pia inarudi tena kwenye TV yako na ni Jumamosi 4 kamili za usiku. Shuhudia jinsi ambavyo Toto platform kwa ajili ya watu kuweza kupata wenza wao wa maisha. Hapa bana, mtu anakuja mmoja kuweza kuangalia warembo 12 kwenye podium, kisha anatoa ombi kwa ambaye kamuona na kumpenda, au yeye anapewa ombi kwa mmoja ambaye amempenda, kisha baada ya hapo wanaelewana live kwenye TV. Wakielewana tunawaachia wakaanze dunia yao ya mapenzi, na wakifanikiwa zaidi ni furaha yetu sisi kama ST Bongo. Show hii inakuja kesho za Jumamosi saa 4 kamili za usiku, marejeo ni Jumapili na 4 kamili za mchana, marejeo tena ni siku za Jumanne 4 kamili za usiku. Huku ni MC Gara B, huku ni Alia, lakini kule ni Daktari Mkali Ludiva. Na msimu huu sasa tumeongeza kitu kingine. Kwa ile koshi la pili ambalo kushoto anakaa Ludiva, kuna lile la pili ambalo mnatazama uga mnalijuaga lile, sasa wanakuja wataalamu mbalimbali. Kitokea kwenye podium pale, wasichana wamekuwa kama wana shida ya msongo wa mawazo, anakuja pale mwanasaikolojia kuweza kuwatuliza.
Stress nini nini?
Ikitokea mtu labda anataka kupata elimu ya ndoa, anakuja mtu kuambia bana ndoa ni nini. Wanakuja makungwi pale, watakuja mastaa kwenye TV na vitu kadhaa vya kadhaa. So tafadhali hebu fanya maamuzi ya kutazama hii show hata mara moja tu, kisha baada ya hapo ikawa utaratibu wako na hata milele daima. Hello Mr. Right, tunasemaje msimu huu?
Kaa kwa kutulia.
Yeah.
Basi sawa. Sasa kama kawaida yetu kwenye lisa la pili tunakuwa na 911 na hapa tunakuwa na wageni tofauti tofauti kutoka sekta mbalimbali, na leo tuna ugeni kutoka BRELA ambapo ni wakala wa usajili wa biashara na leseni, na tunaye Mr. Isidore Nkindi, yeye ni kaimu mkurugenzi wa makampuni na majina ya biashara.
Una biashara wewe?
Inakuja.
Basi mimi waone hapa bwana kama
Ina jina? Ina jina?
Ina jina, ndo mengi leo tutayafahamu hapa, na tunataka pia kufahamu umuhimu wa kusajili jina la biashara na kampuni.
Yeah, okay.
Karibu sana.
Sizo.
Asante sana.
Habari za kazi?
Nzuri sana, habari zenu?
Sisi tuko vizuri
Salama kabisa.
Alhamdulillah.
kabisa.
Hey, si kali sana eh?
Ah, kidogo
Kama kawaida.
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 Yeah. Nafikiri cha kwanza kabisa tuanze kwa mtu ambaye labda anaisikia sikia tu BRELA, hajui haswa ni nini.
Yeah.
Tunapozungumza kuhusu BRELA, kitu cha haraka haraka mtu akijue nini?
Okay, BRELA ni taasisi ya serikali.
Naam.
Iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na kwa jina lake ni wakala.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuwa ni wakala, sio mamlaka, ni wakala, basi haina mamlaka kamili kama zilivyo mamlaka nyingine mnazozifahamu. Kwa hiyo inakuwa ni wakala.
Okay.
Sasa kazi yake ni kwamba imeanzishwa maalum au mahususi kwa ajili ya kusajili au kuanzisha au kurasimisha biashara hapa nchini. Na biashara zenyewe ni zipi? Kuna biashara za makampuni na zile biashara ambazo sio za makampuni, zote zinasajiliwa pale. Na pale tunasimamia sheria takriban 6 na kanuni 11.
Okay.
Sheria zenyewe ni sheria ya makampuni. Kwa hiyo kampuni yoyote unaoisikia hapa Tanzania au kuiona tumesajili sisi.
Hadi sisi tumesajiliwa kwenu.
Hata nyinyi hapa.
Okay.
Nilikuwa napita pita hapa nimeona cheti pale.
Naam, okay.
Okay.
Kwa hiyo mtu akishasajiliwa tayari kuna vitu vile ambavyo huwa vinaning'inia kwenye baadhi ya biashara eh?
That's nice.
Unakuta kuna kama kacheti kananing'inia hapa kwenye duka au biashara yote ya mtu
Yes.
Wanaweka kwenye frame
kwenye
Kuna nembo lakini ya
hivi nini?
frame hivi.
BRELA pale juu, si ndio?
Yes.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo na biashara zote ambazo tunaziona Tanzania zimesajiliwa na ninyi?
Kwa hiyo ambazo zimesajiliwa BRELA.
Kuna ambazo hazijasajiliwa.
Yes.
Lakini kimsingi zote biashara ambazo tunaziona sisi kokote zinatakiwa zisajiliwe kwenu.
BRELA.
Na njia za kukamilisha usajili BRELA kwa mtu ambaye labda ndo anafikiria kuanzisha kama Kimi hapa ama anategemea hivi mbeleni kuja kuanzisha, huwa zikoje?
Kuja kuanzisha biashara.
Wako ambao bana tisho kwamba bana pesa yake ni ndefu mpaka uwe na mtu kule BRELA.
Wana connection, yeah.
Mimi na watu bana, na vitu kama hivyo. Njia zikoje?
Kwanza niwaambie kama kuna watu wa namna hiyo msiwasikilize kabisa, hao ni waongo wapotoshaji.
Okay.
Yaani toka nimeingia hapa mpaka sasa hivi umeshasajili biashara kama kwa hiyo ni
Yeah. Mm.
Yeah.
nyepesi kiasi hicho.
Okay.
Okay.
Naam.
Inategemea unasajili nini. Kama ni kampuni inachukua muda kidogo, lakini wenyewe sio mrefu, hata
Okay.
Mm.
lisaa halifiki.
Okay.
Kama ni jina la biashara basi dakika 5 mpaka 7 unamaliza kusajili.
Ah, basi sio muda mrefu.
Umemaliza.
Unachohitaji tu wewe, kwanza uwe na kitambulisho chako cha NIDA au namba yako ya NIDA.
Mm.
Ukishakuwa nayo, unatakiwa na simu yako ya mkononi janja iliyounganishwa na internet au kompyuta au chombo chochote ambacho ni kiwe ni kishikwambi au chochote ambacho kimeunganishwa na mtandao.
Mm.
Basi kazi imeisha.
Okay.
Mm.
Uwe na shilingi yako 20,000. Hilo ni kwa jina la biashara.
20,000. Okay. Na kuna njia pia za mtandao, labda kama mimi siwezi kufika ofisini, lakini naweza nikasajiliwa labda all the way.
Mm.
Sisi BRELA tushasahau makaratasi. Kwa mfano mimi hapa nina muda sijaona makaratasi. Niko ofisini. Sisi tuko mtandaoni toka 2018.
Ada.
Sisi mtu yoyote, kwa mfano leo nimesajilia watu makampuni kutoka Australia wakiwa kwa huko. Kwa hiyo hatuna mtaani wanasema hatuna mbambamba.
Mm. Sio lazima mkutane.
Hamna mabaki kwa
Mm.
Hatuna mbambamba.
kweli.
Na inawezekana pia mtu anajiuliza kujisajili, tunajisajili wakati gani?
Da, okay.
Ni wakati tu nikishakuwa na wazo na ile structure nzima ya kampuni yangu vile ambavyo itakuwa ndivyo ambavyo nataka kujisajili kwenu, au mpaka nikisimamishe kitu kionekane ndiko ambapo nije kwenu?
Okay, swali zuri sana. Kwa biashara hizi ambazo sio kampuni, unaweza ukawa ulianza anza juzi, maana ukujaribu jaribu na afu ukaja baadaye kusajili.
Mm. Mm.
Sheria inakuruhusu. Kwa hiyo sio lazima usajili ndio ukaanza. Unaweza ukawa umeanza anza ukaja ukasajili. Haina shida.
Mm.
Ila kwa kampuni lazima usajili kwanza. Kwa sababu ukiwa unafanya hiyo biashara kwa hicho chombo kinachoitwa kampuni, kama hakijasajiliwa hiyo sio biashara ya kampuni.
Ah.
Itakuwa ni kitu kingine tu. Inaweza ikawa ni genge tu au, lakini
Mm. Mm.
Oh.
mpaka usajili ndio inaitwa kampuni.
Mm.
Sawa, labda pia tuzungumzie umuhimu, eh? Pengine of course tunatamani kufahamu huo usajili process na kila kitu, lakini pengine mtu anasema kwa nini nisajili biashara yangu au kampuni yangu BRELA?
Process na nini ya.
Kuna umuhimu gani hapo?
Swali zuri sana. Mimi kabla sijalijibu nitoe mfano kidogo.
Mm.
Ukipita barabarani unaona magari, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Ila baharini huyaoni magari.
Mm.
Ah, ni ngumu hiyo.
Mm.
Na huku barabarani pia huoni mitumbwi,
Okay.
Mm.
si ndio? Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwa hiyo biashara ikishasajiliwa, yaani ukishasajili biashara ndio inaingia kwenye ulimwengu wa biashara. Usipoisajili itakuwa kitu kingine, yani kama ukute mtumbwi huko barabarani au ukute gari liko baharini, yani sio mahali pake, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa kwa mfano huo huo tukirudi, faida za kusajili biashara ni nyingi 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 nyingi, lakini nitasema tatu kwa kifupi sana.
Okay.
Naam.
Moja, ukisajili biashara yako kwanza unazuia watu wengine wote kufanya biashara kama ya kwako. Kwa hiyo wewe unakuwa uko peke yako sokoni. Kwa mfano hapa panaitwa Quantum Infinity Company Limited.
Yeah.
Hutaka ukute kitu inaitwa hivyo Tanzania.
Mm.
Ukikuta ni mtu anachora chora tu, labda anajaribu kuandika hilo jina,
Anajifurahisha.
Aha, okay.
hawezi kuwepo mwingine.
Yeah.
Na kwa biashara hiyo hatafanya mtu mwingine kwa jina hilo, haipo. Kwa hiyo watajua Quantum ni shughuli ya media na iko moja tu.
Mm.
Hiyo ndio faida ya kwanza.
Dar es Salaam. Mm.
Faida ya pili ni kutambulika, si ndio? Kwa mfano sasa hivi ukienda benki kama kampuni hawezi kutambua, kwa sababu ukienda benki hauendi kama jina lako nani ile
Mm.
Kimya huyo.
Kimi.
Kimi, hauendi kama Kimi kama una kampuni, utaenda kama kampuni.
Yeah.
Sasa kampuni gani? Lile jina inakuwa namba moja, lakini umesajiliwa?
Mm.
Watatuuliza sisi, hichi kitu kinachoitwa Quantum kipo kwenu?
Mhm.
Tukishasema kipo, basi wanakutambua, wanajua wewe utaishi, maana kampuni
Mhm.
Mm.
kama binadamu. Kwa hiyo wanajua utaishi, yani utapotea.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio faida nyingine ya
Mm.
Ya kuaminika.
pili kubwa sana. Ehe. Lakini faida ya tatu ni ya kuaminiwa. Sawa, eh? Ukienda kuomba kazi popote kama kampuni au kama biashara, kama usajiliwa BRELA, kuna watu wana biashara huko, maana sheria Tanzania sio lazima usajili biashara, ni kampuni pekee ndio lazima usajili.
Mm. Okay.
Ukiwa unafanya biashara yoyote, hata iwe kubwa namna gani, ukienda kuomba tenda hata ya kufagia hawakupi.
Mm.
Wanakuambia, wanatuuliza, huyu mtu amesajiliwa? Ndio. Kama nini? Kama kampuni, wanakupa kazi. Kama nani?
Mm.
Kama jina la biashara, wanakupa kazi.
Lakini kama tu upo upo, hata kama una duka kubwa namna gani, huwezi kupewa tenda hata ya kusupply maji ya kunywa.
Kana mbabaishaji kitafsiri ya Kiswahili cha kawaida.
Wanasema ni ubaba, ni mbabaishaji.
Shaji.
Kwa sababu unaweza ukawa wewe leo hapa, kesho haujulikani ulipo, yani ukapotea tu.
Yeah.
Kwa hiyo unaaminika. Kwa hizo faida tatu hizo ndo za msingi za kusajili.
Okay.
Kuna faida nyingine nyingi za kusajili biashara, lakini sasa hizo za msingi.
Hizi ni za msingi zaidi. Na kuna hili swala nimekuwa nalo lakini umenijibu kidogo, lakini nadhani bado lina nafasi ya kuuliza kuhusiana na masuala kwamba kampuni nikisajili jina langu hili la kampuni, hatokea tena mtu mwingine akawa na jina hilo hilo. Turudi kwenye biashara za kawaida. Kuna hizi mambo za kwamba Kevin Shop, Rahul Shop, Kimi Shop, yamekuwa yapo majina tu ya kibiashara ya kawaida. Sasa kwenye kusajili na yenyewe pia huwa ndo hivyo hivyo kwamba ukishasajili kama mwingine hatopaswa kusajiliwa jina lake la kibiashara kama hivyo hivyo, ama ni kwa makampuni tu?
Okay, swali zuri pia. Ni kweli hata jina la biashara hayafanani. Unaweza kukuta Kevin Shop, Kevin Saloon, Kevin labda drinking soft drinks,
Yeah.
Liquor store.
Kevin Transport, si ndio?
Garage.
Kevin Garage.
Yeah.
Ile jina la pili ndio linatofautisha ile la kwanza. Kwenye majina ya biashara au kampuni, yani kuna namna ambavyo majina tunayaweka ili yasifanane.
Yeah.
Kwa mfano, kama unauza mgahawa, unaita Kevin Cafe, si ndio?
Mm. Mm.
Akija mtu mwingine akasema Kevin Restaurant, hatutamsajili. Kwa nini? Kwa sababu kazi wanazofanya zinafanana. Kwa hiyo mtu anaweza akaambiwa sisi hatutumii cafe wala restaurant, si ndio? Unasema hoteli, yani au vyovyote vile tunavyotumia mtaani.
Yeah.
Mm.
Anasema naenda kwa Kevi. Sawa.
Mm.
Kumbe Kevi anayekwenda ni cafe na sio restaurant.
New restaurants.
Restaurant.
Kwa hiyo imewachanganya. Lakini kama wewe unauza, una garage, alafu saluni, Kevi Saloon, Kevi Garage, hakuna shida kwa sababu hakuna mteja atakaye.
Ni tofauti.
Anaenda saluni ataenda saluni tu, anaenda garage ataenda garage.
Changanywa. Mm.
Okay.
Kwa hiyo ile tunacholinda hasa ni kwenye hiyo identification ni ile mfanano kule sokoni,
Mm.
Okay.
tusije tukachanganya wateja.
Tena kama sasa ikitokea
Usiwe
Yes.
tusiwe
usiwe na maji yanaitwa Zebantu, afu mwingine anaita Bantu tu.
yeah. Bantu tu. Sasa ikitokea mimi nimesajili, mwenzangu hajasajili, lakini kwa jinsi ambavyo ananyima raha sokoni, kuna jinsi ambavyo naweza labda nikaenda labda kumsue kwamba bana mimi brother nitambua huyu amtambue, alafu bado tumeendelea kufanya
Wewe bado
Jina amefanana.
biashara ambayo inafanana.
Sasa ndio ile faida ya kwanza naichambua sasa pale kwamba unavyosema kwamba ukisajiliwa unakuwa na haki ya kumiliki ile jina peke yako sokoni, ndio maana yake hiyo. Kwa mfano, unaweza kukuta kuna watu wana Kevi Saloon, Kevi Saloon kila mahali, si ndio? Wewe ukaja ukasajili, hawajasajili wale. Wewe ukija ukasajili leo tukakupa cheti, unaenda kuwafukuza wote sokoni. Kwa sababu wao hawana cheti, wewe
Mm.
Ah, okay.
unacho. Ndio faida ya kusajili mojawapo hiyo. Kwa wale wengine wote ambao hawana, kuna watu wanatumia hayo majina,
Mhm.
Lakini hawaja.
lakini mmoja anakuwa mjanja, anaenda kusajili, basi anachukua ile soko lote, kwa sababu wengine anawafukuza sokoni.
Imekaa poa sana.
Kazi ya kuwafukuza ni ninyi mnaifanya ama?
Yeye mwenyewe, kwa sababu ukienda tu popote ukilalamika kwamba kuna mtu anatumia jina langu, tayari hiyo ni kesi, yani anafukuzwa tu sokoni mara moja.
Nitumie jina langu. Mm.
Sababu uzuri unatambulika, yeye bwana hatambuliki.
Yes.
Yeah. Natamani kujua tathmini ya usajili wa hawa sasa wafanyabiashara wenye makampuni. Hali ikoje ya usajili wa kampuni zao, majina yao na kadhalika?
Kwanza niseme kidogo, nirudi nyuma kidogo. Kwa msajili sasa hivi toka tumeanza kusajili makampuni toka enzi za uhuru mpaka leo tumesajili makampuni mengi sana, lakini bahati mbaya sana ni kwamba mengine huwa kampuni kama binadamu yanazaliwa, yanaugua, yanakufa, mengine yanazaa, mengine yanauzwa, hivyo yani ni kama utaratibu wa kawaida wa mnyama binadamu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo na sisi hivyo hivyo. Kwa hiyo tathmini yetu ni kwamba tunaenda vizuri. Kuna nyakati kama tulivyo na awamu, kuna awamu usajili unakuwa mkubwa, kuna nyakati unakuwa mdogo, kama unavyoona hali ya biashara tu hivyo hivyo na makampuni hivyo hivyo.
Mm. Naam, naam.
Kwa hiyo unavyoona biashara zinakuwa sokoni, maana yake watu wanasajili wengi.
Mm.
Zikipungua ujue pia na makampuni hivyo hivyo yanapotea.
Usajili unapungua. Naam.
Kwa hiyo tunaenda vizuri. Sisi kama BRELA hatujaona changamoto kubwa kwenye hilo, tunaenda vizuri, maana tunahamasisha kama hapa hivi sasa hivi najua baada ya kutoka hapa utakuja kusajili, utakuja kusajili.
Of course, mimi na kampuni yangu ambayo nataka nije ni sajili bana ya movie. Inaitwa Movies Matrix.
Mimi pia na biashara yangu.
Sasa usiseme wataichukua.
Mungu wangu. Jamani,
Alafu
Akili
Wataichukua sasa.
naondoka na mheshimiwa hapa hapa.
sasa unajua utata sasa wa huyu ndugu yangu pia ni kwamba tayari ameshaanza kuifanyia kazi na anaiposti mitandaoni.
Dakika 4 kusajili. Of course mtandaoni bado sijafungua physically, na uzuri
Usipofanya usajili mapema itaibiwa.
yeah.
amejibu mheshimiwa hapa kwamba kumbe unaweza ukaanza.
Wanakuja.
Sababu mimi bado sijaianza kabisa ile.
Kwa sababu ni biashara eh.
Tu nitaweza tu logo yangu nikafungua pia na account kuweka watu tayari. Alafu kwa sababu mimi nataka nianze mwakani brother, Januari.
Sasa nilichojifunza kutokana na ndugu yetu hapa alichokizungumza ni kwamba ukiwa na jina lako ambalo unaliaminia na ambalo una wasiwasi kwamba litaibiwa, ni muhimu hata kabla hujaanza kalisajili.
Kaliwahi.
Kwa kweli.
Mimi nawahi.
So mtu anaweza akavutiwa nalo kimya kaliiba.
Akalichukua.
Mimi nawahi.
Alafu je nini?
Sio yako.
Unajua umesikia iko hivi?
Eh?
Mwenye naomba unajua ikoje? Anaenda na sajili, akakuta hata hatumii.
Hapana.
Hizo kesi tunazo nyingi sana.
Kumbe ila waga mnawaita hata kuongea nao basi kama jamani
Nyingi sana. Watu wanakuja.
Nini sasa?
kuna hivi.
Sasa hiyo inakuwa sasa ni
Ni issue yao.
Issue yao.
ishakuwa hivyo. Anakuja mtu anasajili, anakuta mwenzie ashatangulia, anakuja kulalamika, anasema mimi nilikuwa na idea. Tunamwambia sawa, lakini sasa tutajuaje?
Oh, maskini.
Yaani tutajuaje ulikuwa nayo kabla?
Ah, mimi kesho mguu
Unaona?
Kimi nenda mdogo wangu.
BRELA.
Kwa hiyo na afisa ambacho labda kinatokea, mfano sisi umetueleza kwamba mnaitambua Quantum ambao ndo sisi TV3, ST
Naona unaipost unajua.
Ndio.
Bongo, Coconut na vitu vingine ambavyo tuko navyo agency.
Matangazo. Yeah.
Means kwamba kwenye usajili tunasajili Quantum, then tunasajili na product ambazo ziko ndani ya Quantum, kwa maana TV3, ST Bongo hivyo. Ama ikoje?
Yes. Ni hiari yenu. Mnaweza mkazisajili hizo kama mmechukulia kwamba na zenyewe mnataka kuzilinda ziwe na zisichukuliwe na mtu mwingine, kwa sababu TV ni jina ambalo ni generic, si ndio?
Zisiibiwe. Naam, naam.
Huwezi kulimonopolize. 3 ni namba, huwezi kuimonopolize, si ndio?
Yeah.
Ila ukisajili kama jina la biashara unakuwa umetangulia. Kwa hiyo mwingine anayekuja lazima aongeze kitu kingine ili aweze kwenda sokoni.
Labda jite tu.
Kwa hiyo ni kuna kitu cha namna hiyo.
TV2.
Kwa maana hiyo kumbe muhimu kwamba kama sisi makampuni ambayo yako kama sisi, unasajili Quantum mwenyewe, unasajili products kwa maana TV3, sijui ST Bongo, Coconut
Kwa ujumla ile.
Yes.
Radio, then
Matangazo.
Yes.
hata vipindi pia wakati mwingine kama una majina ya vipindi fulani unaviaminia pia unaweza ukavisajili.
Hakuna shida. Na kingine ambacho sikuambia, kwa sababu tumeibukia kwenye makampuni, niliwaambia tuna sheria 6.
Naam.
Kuna kitu inaitwa Trade and Service Marks, tunasajili sisi.
Okay.
Ambazo ni?
Kwa hiyo kama una trademark, kama una service mark, unaotaka una huduma unatoa, mnazijua nyinyi wenyewe.
Ah.
Yeah.
Trademark, ma service mark yale,
Yeah.
Yeah.
mnazijua. Kwa hiyo pia tunasajili sisi pale.
Kumbe.
Madaraja yote 45 tunasajili pale. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukasajili ile Quantum Infinity Company Limited, alafu badala ya kwenda kusajili majina ya biashara yale madogo madogo kama TV3, zile ukazifanya kama
Okay. Naam.
Trademark.
trademarks,
Trademark.
Yeah.
ukazisajili pia kwa mtindo huo. Sasa ni wewe, ni uamuzi wako.
Okay.
Tunaruhusu hivyo vitu kusajiliwa. Kwa hiyo tunasajili trademark, tunasajili, tunatoa leseni.
Naye bana. Unajua mambo Kevin ukiyasikia pembeni anatisha sana. Kusajili bana ni process ni kubwa sana hawa watu, lakini kumbe ukutana nao wenyewe unagundua kwamba mbona ni simple tu.
Kama nitazungushwa
Na wengi unajua wanaibiwa sababu ya uoga wao.
Yeah, kabisa naam.
Kumbe njia afu mimi napenda hii njia ya kimtandao. Kimtandao mtu anafanyaje ili aweze kuingia BRELA mtandaoni?
Rahisi sana. Yaani kungekuwa na mtandao hapa ningeondoka nishawasajilia kila mtu kampuni yake hapa.
Oh, da.
Rahisi sana. Kwamba unaingia kwenye website yetu pale ya BRELA. Mfumo wetu una Kiswahili na Kiingereza ule website yetu. Kwa hiyo kuna zile nani pale.
Nitakujaza.
Kabla hujajaza unachagua pale ni Kiswahili au Kiingereza.
Uchaguzi wa lugha.
Kevin Kiswahili najua atachagua tu.
Lakini inaonekana msomi.
Anapenda Kiswahili.
Mimi Kiingereza cha kuandika naweza, ila kuongea kidogo ndo napata tabu.
hapo.
Sasa akifika pale unachagua mifumo. Kuna sehemu imeandikwa mifumo pale. Sasa unachagua ORS, Online Registration System.
Okay.
Ukishachagua ile unafungua account pale kama unavyofungua email ya kawaida. Kwa hiyo unafungua yako pale unapata username na password. Ukishapata ile, sasa hiyo una login sasa. Unaingia kwenye uwanja wa kusajili chochote unachotaka. Unataka kuomba leseni, unataka kusajili trademark, unataka business name, unataka company, unachagua pale. Kwa hiyo huduma yote utakayochagua unaitiki pale, inakupeleka mahali sasa unaanza mkeka wako kusajili pale haraka haraka.
Ambayo nataka.
Yeah.
Unajaza tu haraka haraka pale kidogo, unafika pale chini, watakuambia cha kuupload pale. Kwa mfano kama ni kampuni una upload Memorandum and Articles of Association. Unakuwa umeshaitengeneza, unayo kama soft, unaiupload pale, kisha upload pale, unamaliza, unasukuma, inaingia BRELA.
Yeah.
BRELA tunaiona, tunaiassess,
Na njia malipo pia ni ya mtandao hivyo hivyo.
tunakupitishia hapo hapo kila kitu. Kwa hiyo ukimaliza wewe sasa, baadaye ukija unapata email sasa hapo hapo inakuambia huduma yako imeshakamilika.
Imekamilika, naam.
Basi wewe unafungua pale tena kwenye akaunti yako unakuta cheti chako pale, una print. Siku hizi haufuati cheti popote, una print cheti chako unaweka kwenye frame, unaweka ukutani,
Nini.
Unaweka.
biashara inaendelea.
Madeni.
Nilitamani pia kujua kwamba ukisha kusajili hivyo ndo usajili wa milele ama iko namna ambavyo kuna vipindi vya kuja kuuisha tena usajili wako?
Unatakiwa renew.
Yeah, swali lako zuri sana. Ingekuwa na hela ingempa kidogo.
Hebu jiangalie mfukoni, hauna kweli?
Hamna.
Nimeziacha nje. Kwa hiyo swali zuri sana. Ukisajili kampuni kwetu, kama unavyosema, kampuni inaishi milele.
Naam.
Yaani inaishi milele. Yaani haina ukomo. Ndio maana ukisajili kampuni tunasema ina perpetual succession. Kwa hiyo ukishasajili, unachotakiwa kufanya tu wewe kila mwaka, yani birthday ya ile kampuni, ile tunaita anniversary, unakuja kwa msajili au jikule, unaingia tu kwenye akaunti yako, unafaili kitu inaitwa returns.
Yeah.
Unachukua fomu ziko pale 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 kwenye mtandao, unachagua forms, unachagua 128. Form namba 128 unajaza patikula zako, jina la kampuni, namba tuliyokupa ya kampuni. Sasa unatuambia kama wakurugenzi walikuwa watano wakati unasajili, wamebakia wale wale watano, unawaorodhesha pale. Kama wanahisa walikuwa na wamebakia wale wale, unaorodhesha pale. Kama hisa zao zilikuwa 100 na hazijabadilika au zimebadilika, unaorodhesha pale pale.
Orodhesha, okay.
Yaani ueleza chochote ambacho kampuni iko kwa sasa. Ukishamaliza unatulipa shilingi 22,000 pale pale, unalipa 22,000 kila mwaka, unaisukuma, tunakuupdate. Sasa ukienda benki kama hujafanya mawasilisho au TRA au popote au huduma yoyote au unaomba tenda, wanakuambia wewe kampuni yako haipo current, yani imelala.
Ni dumavu.
Kwa hiyo wewe utapata huduma yoyote. Kwa hiyo unatakiwa kila anniversary ukumbuke, na tunakutumia message. Unakuja pale unajaza hiyo, unakuwa current. Tunasema una update. Kwa hiyo na update inaendelea hivyo kila mwaka.
Okay.
Kwa jina la biashara 5,000 tu. Na lenyewe hivyo 5,000.
Jina la biashara ni 5,000, kampuni
Kampuni 22,000.
of course. Na ikienda miaka miwili mitatu labda alikuwa hajafanya malipo, akaamua sasa aweze kuclear madeni ya nyuma, anarudi kupata ile huo active wake.
Swali lenyewe zuri. Leo sasa mna maswali mazuri kweli.
Ungekuwa na hela ungempa pia.
Ningempa na yeye.
Au nimpe kwa niaba yake.
Haiwezekani. Kelvin, ha, anigebuku mtazamaji.
Ndogo sana. Ndogo sana.
Bana, achana naye, ehe.
Ndogo sana.
Utakunywa soda.
Staki, staki,
Ndogo sana.
Hautaki?
staki.
Unataka hii?
Sasa umesema umechelewa, sasa unafanyaje?
Yeah.
Sheria yetu iko, yani ni rafiki sana, inawajali Watanzania watu wote. Kwa hiyo ukichelewa haikufuti, hatukufuti mara moja. Tunachukulia kwamba umepitiwa tu. Kwa hiyo tunakuongezea 2,500 kila mwezi utakaochelewa,
Umejisahau.
Okay.
si ndio? Kwa hiyo wewe kaa mwaka mmoja miwili, njoo ukija unakutana na 2,500 kila mwezi.
Tutakutana.
Penalty hiyo.
Ehe, hiyo ni penalty. Sasa tumemkumbusha.
Lakini mnaendelea kumkumbusha pia kila baada ya mwezi mmoja.
Sasa tabu ya ile ni kwamba kama una penalty na hujafaili hicho kitu, huwezi kufanya huduma nyingine yoyote. Kwa mfano, binadamu tunafariki. Anaweza akawa amefariki mkurugenzi mmoja, kwa hiyo kampuni inakosa quorum, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ili uweze kufanya kukopa au kupata tenda au kufanya biashara unaendelea kufanya, lazima muwe na quorum. Kwa hiyo unataka kumrudisha yule mkurugenzi mwingine ili muendelee kuwa wawili, muendelee kufanya kazi.
Naam.
Wakati unamrudisha, sisi ndio tunatakiwa tukuidhinishie kwamba umemrudisha. Tunakukatalia, tunamwambia lipa kwanza madeni yetu. Kwa hiyo mpaka uclear yale madeni ndio unaendelea.
Unaruhusiwa kuendelea shughuli nyingine.
Sasa watu wanalalamika sana, wanasema oh, mnatuzuia kwa sababu hatujafaili hizo annual returns. Hapana. Yaani annual return ndio kigezo cha kwanza cha kisheria kuonyesha kwamba wewe upo. Yaani sisi uhai wako sisi tunautambua kwa mwaka mmoja.
Yeah.
Si ndio? Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja lazima utuambie kwamba sijafa.
Nipo ndugu zangu.
Ehe, kwa hiyo unakuja unatuambia nipo.
Unaenda tena unakaa unakuja unatuambia nipo. Ukituambia upo leo, tunakuhesabia miezi 12 kwamba upo.
Mm.
Hata kama utakufa kesho.
Mm.
Sisi hapo katikati kwa msajili unaonekana unaishi na tunakutetea na tunakulinda.
Yeah.
Hawezi mtu kusajili jina lako wala nini, hata kama umekufa jana.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunakulinda hivyo. Kwa hiyo ndio hasa jukumu la msajili na ndio hasa gharama ya shilingi 22,000 zile tunazokudai.
Inapokuja. Kingine pia makampuni mnaingiza mamilioni ndugu zetu jamani. Kweli jamani, kwa 20,000 kadhaa tu kwa uhai haiwezekani.
22. Ukae uongezewe
Kujisahau labda.
Achana.
2,000 kila mwezi.
Kingine pia ambacho unakiona amekuwa watu wanakisema, sijui kama kiko chini yenu pia kukidhibiti, lakini wanasema kwamba wako baadhi ya watu anasajili kampuni, anapata balaa hata la deni, anaenda kubadilisha usajili wa kampuni ile ile kwa jina lingine ili aweze kujisafisha sokoni. Sasa ikitokea mazingira kama haya, ipi nafasi ya BRELA kwenye kushiriki kumtia hatiani yule bwana kwenye hatima yake ya nyuma?
Maswali leo mazuri kweli, mnabuni sana. Ni kweli kuna watu wajanja wajanja, lakini sio wengi.
Yeah.
Niseme tu ukweli kwamba hawa watu wa namna hiyo ni wachache mno, yani wanahesabika. Na nadhani wanaendelea kuisha kwa sababu kufanya hivyo ni ujinga, yani sio ujanja, ni
Yeah.
Yeah.
ujinga. Sisi kwanza, ili uweze kubadili jina kuna mchakato, lazima wanahisa wale wote wote, kama mko 10, 20, mkae mpitishe azimio linalosema tunataka kubadilisha hili jina, mnasaini wote, si ndio?
Mm.
Mkishabadilisha ile jina, mnakuja kwetu mnatuletea kwamba sasa tumebadilisha hili, tunaomba tumeshabadilisha jina, tunaomba mtutambue kwa jina hili. Tunakutambua, tunakupa cheti cha kubadilisha jina. Hatukupi cheti kipya, tunakupa kubadilisha jina. Kwa maana jina lako la awali lipo. Akitokea mtu anasema mimi nilipigwa na Infinity Quantum, upo, tunakujua ulikuwepo, sawa.
Mm.
Kwa hiyo haujifichi.
Mm.
Kwa hiyo tuna retain ile kwa ajili ya kumlinda yule ambaye utakuwa umemuumiza.
Mm.
Yeah.
Alafu aliyebadilisha jina alitoka Quantum akaenda wapi? Hapa tunayo pia.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunakaa tunaamini kwamba una haki ya kusajili na kubadilisha jina lako, unaondoka. Tukisikia kwamba kuna mtu alifanya utapeli huko mtaani kwa sababu alibadilisha jina, sisi ni shahidi namba moja
Mm.
Kwa hiyo tunamfahamu.
tayari. Msajili tunakuja tunasema bana, huyu ni kweli, huyu mtu aliye nani alikuwa anaitwa huyu, na sasa huyu aliyekuwa
Mm. Tulikuwa naye.
Anaitwa hivi.
anaitwa hivi, wewe unaweza ukawa kwa hawakujui.
Mm.
Sasa mkiona mtu anaitwa hivi ndio yule yule yule, tunakusemea yeye.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Eh.
Kwa sababu lengo letu sisi sio wewe kwenda kuumiza watu.
Ni nia njema.
Kwa hiyo tunakusema kabisa.
Yeah.
Okay.
Mimi natamani kujifunza kitu pia. Umezungumza kwamba makampuni yanakufa, mengine yanaendelea kuishi milele hivyo na kadhalika. Nikurejee swali la nyuma ambalo alikuuliza mwenzangu kwamba kampuni imesajiliwa lakini bahati mbaya ni kwamba ilikuwa sasa haiji kwenu kila baada ya mwaka mmoja kuonesha kwamba tupo. Ninyi mnahesabu kwamba hii kampuni sasa imekufa rasmi baada ya kipindi gani? Lakini kwa hizi kampuni sasa ambazo zimekufa ilikuwa inatumia jina fulani, kuna namna ya kuruhusu labda mtu mwingine ambaye analitaka lile jina kuweza kulitumia?
Na una degree ngapi?
Mm.
Ningekuwa na chuo ningekupa degree nyingine moja. Swali zuri sana. Swali la kitaalamu. Mimi nimesoma mwaka mzima hiyo topic anayoniuliza.
Ah, okay.
Okay.
Kwa hiyo ni kweli. Kampuni kama alivyo binadamu tunaita ni legal person.
Mm.
Yaani kwa maana kuna watu wawili tu duniani. Kuna mtu sisi tunaita natural person
Mm.
Yeah.
na tuna mtu kampuni ambao ni legal person.
Okay.
Sawa, au artificial person.
Personal.
Sasa huyo naye ana sifa kama za binadamu, karibu zote anazo.
Mm.
Sikumbuki ni ipi hana.
Mm.
Maana kuongea anaongea, kuzaa anazaa, kukua anakuwa, kufa anakufa.
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo. Sasa ni wakati gani huyu mtu anakufa? Kampuni kama alivyo binadamu kuuawa, sawa eh?
Mm.
Watu wengine wakakuua, unaweza kuuawa ni vile.
Yeah, I like that.
Watu wanakuja wanapiga wanakuua.
Kwa hiyo unauawaje?
Yeah.
Umeenda kukopa benki, umeshindwa kulipa. Kampuni hiyo sio mtu.
Mm.
Yeah.
Benki inaenda mahakamani inasema huyu mtu huyu ameshindwa kunilipa deni, lakini ana kauai fulani, si ndio?
Mm.
Haka uai kake mimi nakachukua, si ndio?
Mm.
Kanilipie deni langu.
Eh,
Kwa hiyo anakuua, mahakama inatoa amri kwamba wewe uuawe.
yeah.
Kwa hiyo ile nyumba yako ya kampuni sio ya mtu, ya kampuni inachukua nini?
Samani zako
Inachukua vinauzwa na unalipwa deni.
deni.
Kwa hiyo anakufa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo umeuawa.
Yeah.
Alafu unaweza ukajinyonga. Kampuni nayo huwa inajinyonga. Sawa eh?
Kampuni huwa inajinyonga.
Yeah.
Kivipi hiyo?
Inajinyonga. Kifungu cha 332 mpaka 38 kampuni inaweza ikajinyonga.
Mm.
Mnakaa mnasema bana, tulianzisha kampuni ili tuuze maziwa. Sasa ukame, ng'ombe hawali maziwa, hapati maziwa, tunakufa njaa, sisi tunachukua hela za watoto wetu tunalisha huyu ng'ombe, kampuni hiyo sasa.
Mm. Mm.
Sasa hatuwezi tena. Kwa hiyo mnakuja mnapitisha azimio kwamba bana, madeni yote tunaweza kuyalipa.
Kuyalipa, naam.
Kwa hiyo mnapitisha azimio, mnapelekea msajili notice kwamba sisi bwana tuna uwezo wa kulipa haya madeni tulionayo.
Mm.
Kwa hiyo turuhusu tujinyonge.
Kisha tujiue.
Si ndio? Maana huwezi kufa kama unadaiwa.
Yeah.
Kweli.
Msajili akuruhusu kwa sababu hutakiwi, yani sasa
Huwezi kukimbia, wanalipa na nani?
Msajili akuruhusu
umechukua hela alafu unajinyonga, hao waende wapi sasa?
Eh.
Unaona? Kwa hiyo tunakwambia lipa kwanza hayo madeni. Unatuhakikishia kwamba miezi 12 nitawalipa hayo madeni yao.
Mm.
Basi tunakwambia nenda.
Jinyonge.
Unaenda kulipa. Kwanza kabla hujawalipa tunakwambia katangaze kwanza ili usije kwa umetudanganya ni hayo tu.
Kumbe kuna watu wengine pia.
Ili watu wengine waje.
Mm.
Unaenda unatoa tangazo la serikali na tangazo kwenye magazeti ya kawaida. Unatoa yale matangazo, ukishayatoa basi tunasubiria zile siku zikiisha, unakuja unatuhakikishia na ushahidi unaleta kwamba bana, mimi nilitoa matangazo hakuna aliyekuja.
Mm.
Kwa hiyo madeni yangu ni haya tu. Tunakwambia haya, kila la heri.
Jinyonge.
Sasa umeshalipa, leta ushahidi, unaleta ushahidi. Kwa heri bwana.
Kajinyonge sasa baba.
Nenda kajinyonge. Ukishajinyonga sisi tunakufuta jina lako.
Mm.
Sasa tukishakufuta unakaa miaka, tunakaa miaka 10.
Mm.
Si ndio? Bahati mbaya nimekumbuka pointi nyingine. Binadamu ana sifa ambayo binadamu, kampuni ana sifa ambayo binadamu wa kawaida hana kwenye mazingira ya kawaida.
Okay.
Huyu huwa anafufuka. Huyu ana tabia ya kufufuka.
Mm. Mm.
Sasa kajinyonga.
Hata sisi kuna watu wanasemaga wanafufuka watu wengine, si ndio?
Yeah, eh.
Huyu ana tabia ya kufufuka. Kwa hiyo tunaacha hii miaka 10 kwamba anaweza akafufuka huyu bwana siku moja, si ndio? Na afufuki hivi hivi. Kuna watu wanafufuka kama ambavyo binadamu wanasema wanafufua watu, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Hivyo hivyo anaweza akaja mtu akasema huyu bwana amekufa kimakosa, hawa jamaa hawa kuna mali ambayo hakuiona hii.
Yeah.
Kwa hiyo kampuni ilikuwa haistahili kujinyonga.
Yeah.
Kwa hiyo akaibua, akaenda mahakamani, akapata restoration order, anarudi.
Mm.
Kwa hiyo jina lake tunalinda kwa miaka 10. Kwa hiyo
Okay.
Mm.
kwa miaka 10 ikiisha ndio ile jina sasa unaweza kupewa mtu mwingine.
Akishindwa.
Okay.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mm. Okay.
Hebu imagine kama maisha kawaida pia ingekuwa yako hivyo kwamba wanaruhusiwi kujiua kama unataka kufanya hivyo kabla hujalipa watu kwanza kile ambacho wanahitaji.
Mm. Means na kwamba ukibadilisha pia aina ya biashara ambayo unaifanya unatakiwa kuja tena kwako kuisha kwamba sisi ni media.
tangaza.
Tumeamua sasa, tumeua TV3 ST Bongo, tumekuwa labda na transport. Tunakuja kujisajili kwenu.
Nyinyi mmesoma vyuo gani? Kwa sababu mambo mnayoyasema hapa yani mambo ya kitaalamu sana.
Eh, no.
Yeah.
Na sikutarajia nitayakuta studio. Mambo ni ya kitaalamu.
Hatimaye umekutana naye.
Nimekutana nayo. Ukiwa ukishaanza ile, tukishatengeneza ile katiba yenu tunaita Memorandum and Articles of Association.
Naam. Mm.
Hiyo tunasema ni initial document ambayo inaonyesha mtakavyokuwa na mtakavyoitwa na mtakachofanya na uwezo wenu mnaweka pale.
Mm.
Lakini haina maana mtabaki hivyo hivyo. Ndio maana tunasema mnakuwa, mnabadilika, kuna mtu unakuwa kilema baadaye hivyo hivyo.
Ndio.
Kampuni zinaoa, si mnajua eh? Ni kama
Kumbe.
Kampuni noma sana.
binadamu zinaoa.
Kiwaya inamuoa.
Inaoa sana. Ukisikia kitu inaitwa merger au
Ah.
Yeah.
acquisition,
Yeah.
Yeah.
ndio imeoa kampuni.
Mm.
Hivyo hivyo. Na kuna zinazooa rasmi na ambazo zinaoa kimtamtaa kama
Kimtamtaa anasogeza.
Mchepuko.
binadamu zinasogeza.
Yeah.
Kwa mfano, kabla sijaenda huko mbele, mfano wewe hapa una kampuni yako, umechoka choka nini, hutaki kuambia watu kwamba nimechoka.
Mm. Naam. Mm.
Unaambia huyu jamaa bwana, wewe njoo endesha huu mzigo huu hapa.
Tuungane ya.
Alafu unaenda nao, alafu ukifika mahali unavuna vuna, alafu baadaye ikishasimama na mimi narudi tena hivyo. Kwa hiyo hii kampuni hii inakuja inaoa hii kwanza kwa muda.
Mm.
Inakaa pale inaipa matumizi, baadaye maisha yanaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo.
Naam.
Sasa nirudi kwenye swali lako la
Swala msingi ya.
Mm.
msingi ambalo ulikuwa unasema
Mm. Kuhusu niliuliza kuhusiana na issue hizi za kampuni kwamba tumesajiliwa sisi Quantum ni media.
yes, hasa mmebadilika, nataka kufanya kazi nyingine.
Imetokea labda tumekuwa transport. Mm.
Sawa. Kwa hiyo sasa kampuni inavyotaka kufanya chochote nje ya ilivyosajiliwa siku ya kwanza, Unarudi pale pale kwenye mfumo pale, unaingia unakuta window pale inakuambia change of particulars.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo unaiclick ile na kufungulia zile nani zote zinakuwa active. Kama wanahisa wanakuwa active, wakurugenzi wanakuwa active kulingana na ulicho click pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mlikuwa na mtaji wa 100,000 mnaweza mkaufanya 200,000. Kama mlikuwa na hisa 500 mnafanya 1,000. Kama mlikuwa na mnafanya biashara 5 mnaongeza zinakuwa 10.
Mm. Tano.
Kama kuna biashara mnataka kuondoa mnaiondoa. Hivyo hivyo. Na sasa hivi mtandaoni biashara zote duniani ziko pale, ukiingia pale huna haja ya kuumiza kichwa, unachagua tu kwa classes.
Mm. Mm.
Okay.
Kama ni magari ipo, kama ni kila biashara iliyoko duniani iko pale, wanaita ICK standard.
Mm.
Okay.
Mm.
Unachagua pale inakupa unayotaka. Kwa hiyo unafanya.
Okay.
Alafu hakuna limit ya kubadilisha. Hakuna kitu kilicho kwenye kampuni ambacho hakifai kubadilisha. Unaweza kubadilisha jina, unaweza kubadilisha address kwa maana ya location, unaweza ukabadilisha kazi unazofanya, unaweza kubadilisha wanahisa, unaweza kubadilisha mtaji, lakini unaweza kubadilisha hata kampuni aina yake.
No. Mm.
Yeah, ambapo anafanya.
Ehe, kampuni tofauti yake nyingine na sisi binadamu, inaweza ikatoka kuwa ya kike ikawa ya kiume.
Biashara na
Ila sisi hatuwezi, ndio? Kwa
kabisa na
Eh.
mfano pale kuna madaraja ya makampuni.
Inaukana ujinsia wake.
eh.
Ehe, si ndio? Kwa hiyo pale unategemea, unachagua kama ni limited liability company ukaibadilisha ikawa unlimited.
Mm.
Yes.
Mm.
Kama ni unlimited ukaibadilisha ikawa limited.
Limited now.
Kama ni limited by shares ukaifanya ikawa limited by guarantee. Ila sasa ukishakuwa na by guarantee lazima kule ndani iendelee kuwa na commercial activities. Kama zile commercial activities zimeondoka, hiyo tunaita ni non-governmental organization.
Mm.
Kwa hiyo tunaihamishia wizara nyingine, hiyo inaenda kusajiliwa kama mashirika yasiyo ya
Non-government. NGO.
Yeah.
Biashara na
kiserikali hayo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio namna hiyo. Kwa hiyo ikiwa tuna commercial
mm.
Yeah.
element inabaki kwetu.
Sawa, kuna hili swali lingine Kimi, wakati tumemalizia mwishoni mwishoni kabisa.
So, mhm.
Unajua binadamu huwa tunagombana pia na mawazo huwa yanakuja badilika tukiwa njiani.
Ndio.
Ikitokea mimi na Kevin tuna kampuni moja tulianzisha, after 5 years unaona kama hatuendani tena, labda nataka tugawane sasa, labda kila kitu, hata usajili pia, labda kila mmoja abaki na usajili wake kutoka ule ambao tulikuwa tunafanya awali. Sehemu yenu kama BRELA kutatua ugomvi huu ni ipi?
Okay.
Au kutugawanya.
Ama kutugawanya.
Sheria yetu bahati nzuri au mbaya imetukata kabisa kabisa kuingilia ndani ya utendaji wa kampuni.
Okay.
Yaani kwa mfano nyinyi tunatakiwa tuwaone tu pale ambapo mmeshafanya mabadiliko yoyote humo ndani au
Mm.
Yeah.
chochote, mna tunotify. Sheria inasema msajili anakuwa notified, anapewa taarifa
Okay.
Mm.
baada ya kusajili. Sisi tunachosubiria kutoka kwenu ni taarifa tu, hatuna cha kufanya kwenye kampuni, isipokuwa sheria kupitia kifungu cha 400 imemruhusu msajili wa kampuni atazame mwenendo wa kampuni kama inaenda kutenda uhalifu au kampuni hiyo ilisajiliwa kwa udanganyifu.
Mm.
Maana sio lazima ujue leo. Sasa kampuni ikawa inaendesha biashara yake, alafu msajili akaamua, mbona huyu mtu alituambia anaenda kufanya hivi, lakini mwenendo wake sokoni ukoje?
Yeah.
Anakuja na kuangalia, akigundua kwamba unafanya ndivyo sivyo, anakupa notice kwamba wewe ulisema hivi na hivi na
Mm.
Mbona sioni?
sasa umefanya hivi na hivi.
Yeah.
Ile tu utaratibu wa kawaida wa mtu kutohukumiwa na kusikilizwa, na kwenye makampuni ipo. Kwa hiyo kampuni inakuja kupitia madirectors au wakurugenzi, nakuja kujitetea, anasema mimi sijafanya.
Mm.
Sasa akisema hujafanya, sisi tuna ushahidi, tunamwambia lakini ushahidi huu hapa. Kwa hiyo unakuwa na kusikilizana pale.
Yeah.
Basi tunamshinda au anaweza kujitetea, anarudi sokoni.
Mm.
Akishindwa kujitetea, tunamfuta kabisa.
Inaisha.
Tilia mbali na
Na huyo tuliyemfuta kwa namna hiyo, kesho asubuhi tunakupa jina lake.
Mm.
Huyo yeye ana miaka 10.
mm. Mm.
Kwa sababu huyo tukimfuta huyo, huyo
Hana subira huyo.
Ndo bye bye.
tumemuondoa. Maana yake ni kwamba kama hajawahi kuishi.
Yeah.
Tunasema tuna nullify ule uwepo wake.
Existence yake.
Okay, labda swali la kumalizia tu, pengine Mbantu pia labda anataka kufahamu utofauti wao na TRA.
Yeah.
Unajua kwenye biashara wengine wakianzisha unatakiwa uende TRA, sijui kujisajili na nini na nini.
Jisajili sajili huko nako ya
Je, ukishajisajili BRELA mambo ya TRA yanakuwaje? Yani hapo tofauti unakuwa vipi au
Ama uanze wapi?
maingiliano.
uanze wapi? Unaanza huku unakuja huku ama ukisajili sehemu moja inatosha?
Sema balance vizuri sana jana. Nilizani hawa tu, kumbe na wewe huyo anataka anastahili PhD.
Yeah, na nayo bwana.
Ana mambo yake huyo.
Swali zuri sana. Sisi watu wengi wanapata hii confusion unayosema kwamba nianzie wapi.
Yeah.
Sasa na sisi tuliona watu wanapata hiyo changamoto. Kwa hiyo toka 2018 tulivyoingia online, wewe ukisajili kampuni hutakiwi kwenda TRA. Ile namba tunayokupa, yani ukisajili ile cheti kinakuja na namba pale juu, inaitwa incorporation number. Ile ndio tini yako. Kwa hiyo 2 in 1. Kwa hiyo uendi tena TRA. Kule unaenda kuvalidate tu kwamba nishawahi kusajili kampuni, sasa nafanya biashara hii. Maana biashara ulizoziweka pale kwenye kampuni hata kama ziko 500, unaweza ukafanya moja moja. Unaweza ukaanza leo moja, ukaishia hiyo hiyo. Au ukafanya leo hii, kesho ukafungua nyingine. Kwa hiyo ukienda TRA kufungua sasa ile biashara, kuambia sasa naanza hii biashara, ndio wanakuambia tini yako ni ipi, hii hapa.
Biashara
Wanaivalidate sasa inakuwa active.
active.
Lakini tunakuwa tushakupa zamani. Lakini kwenye hilo hilo, uanzie wapi? Sisi BRELA tunakuambia ukitaka kufanikiwa au kuwa rasmi au kujenga uchumi mzuri, anza na sisi. Na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo anza na sisi. Sisi ndio tunakupa uhai. Ukiangalia ile slogan yetu pale tunasema tunaipa biashara yako utu wa kisheria. Kwa hiyo ina maana ukienda huko duniani utakuwa tu kama kuku ambaye hana kichwa. Lakini tukishakusajili unakuwa uhai.
Hai, naam.
Kwa hiyo anza na sisi. Kwa hiyo wote wajanja wote wanaanza na sisi.
Anza na BRELA,
Okay.
Anza na BRELA.
maliza pia nao. Sawa, Kibi?
Sawa, sasa tunakushukuru sana Mr. Isdor, umekuwa ni wakati mzuri, tumeweza kufahamu mengi sana na natumai mfanyabiashara au hata mtu ambaye anataka kufungua kampuni ameweza kuelewa process za usajili, lakini pia umuhimu wa kusajili kampuni yako ama biashara yako BRELA, lakini pia ile confusion ambayo watu wanakuwa nayo na maswali mbalimbali ambayo kaimu mkurugenzi ametujibu hapa.
No. Mwambie Mary, mwambie Mary anakuja na Kibete TV.
Ai.
Sasa aisajili mapema, wataiba watu jina hili.
Sawa, sasa tuna challenge eh?
Sawa, shukrani sana. Tuna challenge pia, eh? Okay.
Yeah, of course tuna challenge. Mr. Isdor, sisi akija mgeni hapa lazima tufanye naye challenge eh? Kwa hiyo na sisi
Tunampima na sisi kuona.
Ina hela.
tunaambia
Anauliza na hela.
Sasa hii usifungue kwanza, kaa nayo.
anaweza na hela. Hela utapatana na producer nafikiri eh?
Nadhani naye hela kacha chini kule ni gari lake.
Hela. Sawa, sasa kuna vikaratasi hivyo. Bantu, huu ni muda wa challenge na tutafanya na Mr. Isdor hapa. Kila mtu atafungua kikaratasi kwa wakati ambao ataambiwa, alafu atasoma swali ama labda ni kitendo umeambiwa ufanye kwenye hiyo karatasi ama ni swali umeambiwa ujibu, alafu utatujibu, au sio?
Na utaratibu tunaanza na Kimi.
Huo hatuweki utaratibu.
We nani kakwambia useme?
Kimi ataanza, atafuata ndugu yetu hapa kutoka BRELA, alafu Rahul, mimi
Wewe. Kipi imekuwaje hivi?
Mimi nashangaa.
nitamaliza.
We nani aliyokuambia utangaze? Sawa, lakini nitaanza mimi, hakuna shida. Nimeuliza swali, Kimi ni mtu gani ambaye yupo ofisini usipomuona unajisikia vibaya? Mmoja.
Sisi tunamjua. Sisi tunamjua. Sasa ngoja adanganye.
Anajisikia vibaya au hajisikii vizuri?
Ndio aisee vibaya kutomuona.
Anajisikia vibaya kuto kumuona. Anajisikia vizuri kumuona.
Akimuona.
Mmoja.
Unao wengine yule mmoja, yule mmoja Kimi.
Mtu gani ambaye yupo ofisini usipomuona
Kwa mwazi.
Hadi hilo nani?
unajisikia vibaya? Mmoja.
Na usiforce eti awe mdada ili control hii game.
Yeah. Sisi tunamjua.
Hapana, sasa sikiza niambie. Mimi najibu si swali langu.
Sasa sisi tunajua.
Tunajua majibu. Hatutakaa tufunge kinywa eti wakati unatudanganya.
Tuvumilie tu, unasema eti Viki. Haiwezekani tukukubali.
Sasa umejuaje? Mimi bana nisipomuona yule dada wa chai asubuhi.
Hawezi kuwa.
Najisikia vibaya kwa sababu nakuwa
Hivi yule dada ni ofisini, yule anakuja na kutoka.
Sasa Kimi, haizungumzwi
Inatakiwa tunaikaa naye kila
imesema yupo
watu wa
siku.
ofisini.
huduma. Tunazungumza watu wa kikazi, kwenye ushirikiano wa kikazi.
Si watu wa huduma.
Jamani, sasa nasema ni mtu gani ambaye yupo?
Yaani kuliko mtaje huyo dada.
Director sasa hivi anatuangalia, anatuambia kabisa umekosea jibu, rekebisha.
Kuliko mtaje huyo dada, bora wataje walinzi ambao tuko nao kila siku.
Yes.
Huyo dada anakuja kila siku na yupo ofisini
Hapana.
Sio sehemu ya
Unayeshinda naye
asubuhi na mchana.
kazi.
siku nzima hapa.
Angel, director.
Amedanganya.
Hata ni marafiki kweli na nje.
Anyway, anashangaa kwanza.
Hamna to karibu huo.
Muda wote zake TX kule.
Haya, tuje kwa mwingine.
Sasa sio muongopa.
Tunakuja kwa ndugu yetu hapa.
Huyu anapewa nini sasa?
Huyu mpaka angalie kwamba kapatia ama mdanganye. Jibu lake unaona.
Ehe.
Mr. Isdo, swali gani upendi kuulizwa?
Kazini au kimtaani mtaani?
Yeah.
Au nyumbani?
Au nyumbani? Unarudi saa ngapi?
Ulikuwa wapi?
Aise kweli bwana, hilo swali.
Mr. Isdo, kwa nini sasa? Ukweli kuuliza ulikuwa wapi? Kwa nini?
Yaani kwamba yani mtu akikuuliza ulikuwa wapi, maana yake yani anakuona wewe huwezi hata kufikiri yani. Kwamba yani ulikuwa sehemu hatarishi, ulikuwa unafanya vitu vya ajabu ajabu.
Kama ni mzambi fulani hivi.
Yani yani
Lazima hakiki aone
Hapana, pengine nauliza nataka kujua. Yani zinaitwaje zile mishe zako, ulikuwa wapi?
ama unahisi kwamba hakuwa sehemu ambayo huwaga inabidi awe. Kwa sababu ndo tafsiri ya hii swali muda mwingine.
Hilo swali limekaa kiwaki.
Yani ina maana nyingi.
Ya kweli, kweli.
Ni swali fulani ambalo linahusishwa na udhambi udhambi, kwamba ulikuwa wapi, kuna kitu ulikuwa unakifanya cha dhambi.
Yeah. Kutazama kawaida wewe kuna sehemu ulikuwa.
Pengine ulifanya vitu ambavyo vilisababisha mpaka akuulize ulikuwa wapi. Labda
Vipi pia mmeo akuuliza mke wangu ulikuwa hapa hapa leo? It sounds the same.
ulikuwa hapa hapa.
Yeah, ulikuwa wapi?
Una uhakika hujatoka leo nyumbani?
Why hudhani kama alikuwa pale? Ni shida inaanzia pale.
Haya, mimi sasa nikasema
Kiukweli hiyo
Na Kimi anajitetea kwa sababu ndio waulizaji
hataki.
muulizaji wakubwa.
No, siulizagi mimi hilo swali.
wakubwa wa hilo swali.
Ulikuwa wapi? Haya, tuendelee.
Raul
Una kumbukumbu. Mara ya mwisho kupima VVU ni lini na ilikuwaje?
hajawahi
Producer, kwa nini swali hili leo?
Kwa sababu unakoa koa au?
Au kwa sababu nimepungua kidogo?
na kukohoa.
Sijapenda lakini I have to say. Mara ya mwisho kupima virusi vya ukimwi ilikuwa ni 2019, si mwezi gani? Si nataka niongee ukweli au nataka nidanganye sasa?
Ongea ukweli.
Sio kwa ubaya, naelewa.
Sisi tumeshtuka tu.
Na nilipima kwa sababu gani? Kipindi hicho mwanamke ambaye nimezaa naye mtoto alikuwa ameenda clinic na ibidi aongozane na mtu wake. So ikabidi niende kumuscort. Na kufika kule ikabidi kupima magonjwa yote. So nikapima magonjwa yote pale, mimi na mwanamke ule tukawa tuko salama.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu.
Kisha ikawa kuna ile uoga fulani ile, lakini tukawa salama. So from there basi nikawa tunampeleka tena tukata hatupimwi mpaka alipojifungua, na hii leo ana miaka 4 mwanangu, kutoka juzi. So 4 years without kupima.
Kwa hiyo inawezekana ukiachana na 2019 mara nyingine ya mwisho ni wakati anajiunga form 1. Si unajua kuna vile vipimo vya lazima vile tunapimwa pimwa vile.
Yeah, ile vyote vile unapima.
Kwa hiyo hajawahi kwa hiari yake kwenda kupima chochote.
Hata pia ngina kukataa.
Hamna, hiyo umeenda kwa sababu ya ujauzito.
Hamna. Lakini wangapi wanakimbia? Hivi kwamba kuna baadhi ya wanawake wanachukua tu bodaboda kuwafanya ndo wanaume zao imadi tu vitu viende sawa.
Kweli, yeah.
Mimi sikukataa. Nikaenda kama mwanaume as a man.
Hongera lakini kwa yes, kwa uthubutu.
Kingine bro. Toka 2019 mpaka ile sijawahi kufanya ngono zembe yoyote.
Ngono zembe au ngono zembe?
Ili kwa kutilia msisitizo.
Ngono zembe.
Unajua, sababu gonjwa ambalo limeandikwa hapa 20% Kimi ni kwa njia ya ngono zembe.
Kwa unajiamini.
19% ni njia ya vitu ambavyo vinakata, 1% ni upande wa damu.
Sasa kama
Ila ukapime bwana.
Kubadilishana damu.
yeah.
Usijitetee.
Kwani pia wakati sijafanya lolote baya
Maelezo yako yote tumeyasikia. Lakini
Aya,
Kimi,
ukapime bwana.
sawa.
kila huyu kijana kweli hapana apime, hajahakiki kwamba niko salama kila mwaka lazima mcheki.
Mimi mara mwisho nimepima mwezi wa 8.
Matendo yako bro. Hakikisha kweli matendo yako sio mazuri Kevin.
Mwezi wa 8.
Yaani uko sawa.
Ah, inanisaidia kuwa huru.
Uwe huru vipi?
Tuendelee.
Kwa ndio hivyo bana.
Bwana, mimi nimeulizwa Kevin ni kitu gani ambacho
Vipi usi edit wewe?
nimeulizwa Kevin ni kitu gani ambacho unakimiliki ambacho kina thamani zaidi ya milioni 2.
Ah, kuna deki. Producer, kwa nini swali jamani?
Zaidi ya milioni 2.
Kama una biashara sema hapa, kaimu mkurugenzi
Biashara hana.
Biashara.
atasema akakusajilia.
Hana.
Kwanza nizungumze kabla kaimu hajaondoka. Wazo la biashara tu ambalo ninamiliki kichwani.
Ni la zaidi ya milioni 50.
Achana mambo yako bana.
Wallahi nakuhakikishia, wazo tu ambalo niko nalo hapa ni zaidi ya milioni 50.
Kaka, kimawazo mimi pia na milioni 80 naiona hapa.
Wewe mimi nina bilioni humu.
Ah, unaona tugawane.
Sasa nyinyi hamjaulizwa swali langu.
Haya, endelea.
Ah, wewe pia hujaambiwa hivyo masuala ya fikra.
Nimeulizwa nachokimiliki, ni wazo na miliki na sio tu kichwani, tayari nimeliandika.
Unacho ambacho kaka kinashikika. Bro.
Kinashikika, naweza nikakupa document.
Okay, mimi nipatie 200,000 kwenye hiyo milioni 50 yako.
Sasa utata ni kwamba hiyo biashara bado sijaisajili BRELA na bado sijaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo hata CRA haitambui.
Na wazo hujasajili COSOTA.
Hata wazo bado sijasajili kwa
Imagine.
Kwa hiyo ina maana sio la kwako.
kweli. Ni la kwangu nalo na halijawahi kufanywa na mtu yoyote.
Hata pesa pia ushangeongea.
Leo tulimuita kaimu, sijataja jina na sijataja wazo. Lakini kaimu nilimuita pia mahususi kwa ajili yangu.
Sikia, Kevin anataka kuuza mbege online.
Anisaidie taratibu za usajili.
Saidi.
Kwa hiyo napatia wazo lake.
Kwa hiyo kimi hicho ni kimoja tu ambacho naweza nikakizungumza.
Kingine ukiachana na hicho ambacho hatukioni wala
Lakini kwenye akaunti na zaidi ya shilingi milioni 2.
Hiyo sawa.
Nice.
Ila kitu labda TV yako au simu au friji ndani kwako.
Kitanda, kiatu.
Sasa kimoja ambacho mimi unajua ni Mchaga eh? Kati ya vitu ambavyo niliwahi kuvizungumza mapema kabisa siwezi kuviweka kwenye nyumba ambayo ni ya kupanga. Ni vitu vya thamani kubwa hivyo.
Uwezo wa friji sababu nyumba ya kupanga. Yaani baba nyinyi.
Friji ninalo lakini halifiki milioni 2.
Kwamba hizi za
Kama TV, kwa nini ninunue TV inchi 80 niweke kwenye nyumba ya kupanga?
future wife au baba.
Ndio maana harusi imesogezwa.
Pole. Tutakuchangia sisi. Pole sana.
Kingine nitaje?
Bana Kimi tutuondoke hapa, tumalize hivi.
Kingine nitaje kimi?
Taja.
Hapana.
Wasije wakaniibia bure usiku wa leo.
Bana Mheshimiwa Lota kumalizia. Imekuwa siku nzuri sana wewe kiukweli na tumeenjoy sana.
Kabisa naam.
Ya mi niwaambie tu Watanzania wote kwamba biashara yenye tija ni biashara rasmi.
Yeah.
Hayo mengine ni makorokoro tu. Kwa hiyo ukishaiweka biashara ikiwa rasmi, unaweza ukapita kifua mbele.
Nimependa hiyo.
Mko mnamtania hapa jamaa kwa sababu ana kitu rasmi.
Baba Ishai.
Ana kitu rasmi.
Sio mbabaishaji bado tu.
Sasa kitu kishakuwa rasmi bwana, kina raha yake. Yaani ndio unaweza kujivunia tu.
Yeah.
Vingine vyote unakuwa hamna kitu. Hata ukiwa unafanya biashara yako ikiungua, kuna watu wanapata madhila ya kuunguliwa na biashara zao.
Yeah.
Wanapata tabu sana kwenda hata kunatolewa labda ile fidia. Unaenda kudai vipi? Unasema nilikuwaga tuna duka hapa. Nini kinaonyesha ilikuwa na duka? Maana vishaungua.
Yeah.
Lakini ukija sasa unasema huyu hapa amesajili na alikuwa kwenye biashara miaka 6. Anakuja kila mwaka kutuambia kwamba ana biashara iko mahali fulani na location ni nzuri tunaweka.
Yeah.
Kwa hiyo tunajua tutakutetea, unaona? Kwa hiyo ukiwa rasmi bana ina raha yake.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo tunahamasisha watu. Na sisi hatuchagui biashara ya kurasimisha. Hata kama unauza miogo unasema sweet cassava, njoo sajili. Tunakusajilia, unaingia barabarani.
Okay.
Okay.
Yes.
Sawa, sisi tunashukuru sana kama alivyosema Rahul pamoja na Kevin, umekuwa ni wakati mzuri sana, tumeweza kujifunza mengi na hakika tukitoka hapa kila mwenye wazo lake, kila mwenye biashara yake basi ataenda BRELA kwanza.
Tamu sana hiyo.
Mimi malengo ambayo niko nayo Januari 2024 la kwanza ni kutambulika rasmi, kujisajili.
Kuweka mambo sawa. Nice.
Naam.
Rahul,
Karibu sana.
Mimi pia wazo langu la filamu lile la movie lile.
Nitakaribia mkuu. Usitaje jina.
na usitaje.
Jina semi, nishaambiwa, nishapewa elimu hapa. Na mimi nataka nikasajili, nataka Januari niweze kuanza hii biashara.
Mimi pia Januari 2024.
Kimi Styles. Ah, Mungu wangu.
Kwani unataja jina? Bana. Basi sawa, tunashukuru sana Bantu kwa kuwa nasi kuanzia pale 10 kamili mpaka sasa hivi tumeenda kutamatisha The Bantu siku ya leo, na imani umeweza kuenjoy na jioni yako imekuwa nzuri kabisa. Naitwa Kimi, kwenye mitandao ya kijamii natumia Official Kimi, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Sikuwa peke yangu.
Huko pia utanipata kama Mrahul_ mimi.
Okay.
Yeah.
Na Kevin.
Afisa alizungumza pia mitandaoni wapo eh? Bila shaka mnapatikana kwa
BRELA.
Kila mahali, kila mahali, BRELA, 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 tuko kila
BRELA.
Yeah.
mtandao.
Bwana, mimi naitwa Kevin Lameck na mimi niko kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na X, zamani tukiita Twitter, na kokote huko natumia Kevin Lameck. Kesho ni siku kuanzia saa 10 kamili za jioni. Bye bye.
Punguza.
The Bantu, The Bantu.